Watu wema wallahi wako kwenye neema. Innal mu'minina alladhina taqaw rabbahum fid dunya, hakika ya waumini ambao wamemcha Mola wao katika dunia, wameishi kwa kufuata utaratibu wake aliyouleta kwa mitume wake hapa duniani. La fi bahjatin wa sururin la yusaf, wallahi watakuwa katika furaha na uchangamfu ambao hata hatuwezi kuusifia kwa sasa mkafahamu ukoje, lakini watu wema wataishi kwenye neema. Yatanaamuna fi riyadil janna, watakuwa ni wenye kuneemeshwa katika viwanja vya pepo. Bima la ainu ra'at, kwenye mambo ambayo hakuna jicho lililoyaona mambo ya huko, wala udhunun sami'at, wala hakuna sikio lililosikia mambo ya huko peponi, wala khatara ala qalbi basharin, wala hayazingatiki kwa sasa kwenye moyo wa binadamu yoyote. Pepo ni pepo, ni maisha. Yule anayejua thamani ya maisha, maisha ya hapa, yule mwenye maisha mazuri hayafanani na maisha mazuri ya huko. Kwa hiyo jua tu mtu aliyeishi kwa kufuata utaratibu wa muumba wake hapa duniani, akishamaliza mambo yake ya hapa, wallahi ana maisha mazuri. Mbele ya safari atakuwa ni mwenye maisha mazuri. Wahum mukhalladuna fil janna, walioishi vizuri kwa utaratibu wa muumba wao, hawa ndo watakaa milele peponi. Mukhalladuna, watawekwa milele fil janna, katika pepo. Allahumma ja'alna minhum. Kwa hiyo kundi moja ni hilo la watu wema, al-abrar, watu wema wameishi hapa wakastahamili machungu, maana mambo ya kheri mengi yanakuwa ni mazito magumu, wanayakataa watu, wewe ukadumu nayo ukafanya. Na ya shari mepesi yanakubalika na hawasi, watu wameyakimbilia, wewe ukajinyima raha hizo kwa kumwogopa Allah. Wallahi utaishi kwenye neema kwenye maisha yajayo. Wa innal fujara, na kundi la pili, hakika ya watu waovu. Alfujur ni uovu, fujar au fajir ni yule mfanyaji uovu. Sasa fajir ni mmoja, fujar ni wengi. Kwa hiyo abrar, wema, la fi naim, watakuwa katika neema. Wa innal fujara, na hakika ya watu waovu, la fi jahim, wallahi wataishia katika moto wa jahim. Sio utani, imezungumzwa kwa msisitizo, kwa kiapo, la fi jahim, wallahi wataishi kwenye moto. Mtu anasema haiwezekani Mungu aumbe kiumbe alafu akamchome moto. Hakuna hiyo adhabu, tunatishana tu. Basi mtu kwa raha zake anafanya kila linalowezekana. Usimwambie hiyo dhambi, anakasirika Allah, hakuelewi, anafanya mambo yake kwa raha zake, lakini wallahi raha yake itaisha siku atakayofumba jicho anafariki dunia. Kuanzia barzakhi ataanza kupata matatizo ya amali zake mbaya. Wa innal fujara la fi jahim, na hakika ya watu waovu wallahi wataishia kwenye moto wa jahim. Ai, maana yake innal kafarata alfujara, hakika ya watu waliokufuru ni kinyume cha imani. Waliokufuru, walioukataa mpango wa Mola Muumba, wakajiona wako huru, wana elimu, wamesoma, alafu wana pesa, wana maisha, wakafanya kila linalowezekana, lakini wamepingana na muongozo wa muumba wao. Hawa alladhina asaw rabbahum ni watu ambao katika maisha yao ya duniani walimuasi Mola wao. Watu wema walikuwa wamemtii Mola wao, hawa wanamuasi Mola wao, hawafanyi vile itakiwavyo. Kwa hiyo innal fujara la fi jahim, ai innal kafarata alfujara, hakika ya makafiri, watu wanaofanya maovu, alladhina asaw rabbahum fi dunya, ambao wamemuasi Mola wao katika dunia, la fi narin muhriqatin, wallahi wataishi kwenye moto unaounguza, watachomwa moto. Wa adhabin daimin, na umo ndani ya moto kuna adhabu nyingine za kudumu.
Yumo ndani ya moto, na ndani ya moto muna adhabu nyingine mbalimbali. Hayo yatakuwa ndo maisha yao ya milele ya kudumu. Muqim, hayana mwisho, yani humo ndo watakamokuwa wanaishi. Fi daril jahim, kwenye mji wa moto wa jahim, watakaa humo motoni, mahala ambamo mna na adhabu mbali na moto, muna na adhabu nyingine mbalimbali. Lakini Allah akatupa angalizo, usifikirie kwamba haya yataonekana kwenye maisha yenu ya sasa. Kama vile watu wenye ujasiri wanauliza, nani kenda akarudi? We umeuona huo moto? Usinitishe bwana, kila mtu na kaburi lake. Chukua time yako na mie niache na zangu. Allah anasema hayo hamtayaona hapa kwenye maisha hapa duniani. Yaslaunaha, hawa watakaoingizwa motoni watauingia moto huo yaumadini, siku ya malipo ambayo nyinyi hapa hamuiamini wala hamjitayarishi nayo. Yaslaunaha, wataingia kwenye adhabu hiyo yaumadini, siku ya malipo. Wama hum anha bighaibin, na wakishaingizwa humo hawatatoka, wala hakuna vipindi vya likizo. Ghaib ni mtu ambaye yuko mbali. Kwa hiyo alitiwa motoni, halafu katoka kidogo, kaenda kupumzika mahala fulani, halafu aje arudi. Wama hum anha bighaibin, watakaoingizwa humo hawatatoka tena, hawana vipindi vya vacation vidogo vidogo, humo ndo maisha yao ya milele. Yadkhulunaha, wataingia kwenye huo moto watu waovu. Wayuqasu harraha, na wataonja hasa muwako wake. Yauma aljazai, hiyo siku ya malipo, kuanzia siku watakaposomewa hukumu zao watatumikia adhabu hiyo milele. Alladhi, siku ya malipo ambayo kanu yukadhibuna bihi, maisha yao yote walioishi duniani walikuwa wanakataa kuwa hiyo siku ipo. Kwa hiyo ikifika hiyo siku yatafanywa maamuzi, patapigwa tathmini ya matumizi ya dakika zao za awali walizoishi duniani na kila kitendo walichokifanya, kwa sababu wamefanya mbaya, watalipwa mbaya vile vile. Watahisi adhabu, wataonja adhabu hiyo siku ya malipo, siku ambayo walipokuwa duniani walikuwa wanaikadhibisha. Wama hum anha bighaibin, yani walaisu bighaibina an jahannama, wakishaingizwa humo hawatakuwa ni wenye kutolewa wakakaa mbali nayo hiyo jahannam. Humo ndo itakamokuwa maisha yao ya kudumu. Baidina anha la yarawnaha, yani walaisu bighaibina an jahannama baidina anha la yarawnaha, hawatotoka katika moto huo wakaenda mbali nao mahala ambapo hawauoni. Wakishaingia humo ndo wamefika humo, hawatoki tena, ndo maana yake. Bal hiya amamahum, moto wa jahannama utakuwa uko mbele yao. Yaslauna, watauingia huo moto. Wayadhukuna sairaha, na wataonja muwako wake. Wala yukhrajuna minha abadan, wakishaingia humo hawatatolewa kamwe, hamna kutoka. Kutokana na muda, inshallah tuweke hapo, tutakuja kumalizia kwenye darsa ifuatayo. Narudia tena kama dasturi tafsiri ya neno kwa neno. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kalla bal tukadhibuna biddin, sivyo mnavyofanya. Uzembe huu haufai. Mmewekwa hapa kwa ajili ya lengo maalum, ni kumwabudu Muumba. Kwa hiyo ishi ni maisha ya ibada. Kuishi bila ya maisha ya ibada sivyo, si utaratibu, haina tija, haina matokeo mazuri. Bal, lakini nyinyi hamfanyi hivyo. Tukadhibuna bidini, kwa sababu hamuamini kama kuna siku ya malipo. Kwa hiyo hamtaki kujiandaa, hamfanyi maandalizi. Kalla, hivyo sivyo.
Bal, lakini mnafanya sivyo kwa sababu tukadhibuna bidini, mnakataa kuwa kuna siku ya malipo. Kwa hiyo hamjishughulishi kufanya maandalizi au matayarisho ya siku hiyo, na mnafanya uzembe huu. Wa inna alaikum lahafidhin, hali ya kuwa juu yenu wako viumbe wanaohifadhi amali zenu, kazi zenu, matendo yenu. Kiraman katibin, hawa ni watukufu waandishi, wako vizuri kwenye kazi zao, hawafanyi makosa, wanaheshimiwa mbele ya Mola wao. Yaalamuna ma tafalun, wanajua yote mnayoyafanya kwa sababu wanayahifadhi, wanayajua na wanayahifadhi mnayoyafanya. Yaalamuna ma tafalun, wanayajua yote mnayoyafanya. Innal abrara lafi naim, hakika ya watu wanaoishi kwa wema duniani wallahi watapata matokeo ya neema, wataishi kwenye neema. Wa innal fujara, na hakika ya watu wanaofanya maovu duniani, lafi jahimin, wallahi wataenda motoni, si utani, wataenda motoni. Yaslaunaha yaumaddin, moto huo watauingia siku ya malipo, sio leo. Huo moto hauji hapa mpaka mkakinai, kumbe kweli upo hapa, hamtouona huo moto. Lakini wenye kufanya makosa, yaslaunaha, watauingia moto huo yaumaddini, siku ya malipo. Wama hum anha bighaibin, na wakishaingia humo hawatakuwa wenye kutoka, ndo watakuwa wamefika, ndo kwao. Wallahu a'lamu ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaykum.